Leo nataka itembee kwa watu zaidi, watumishi wale wanaosemea Mungu uongo. Mtumishi anajipromettre ke kusemea mtu uongo ama anasemea Mungu ubongo, shida sana. Elewa ya kwamba kila kitu kina wakati wake, pia kina madhara yake. Kuna kile unaweza kiona leo ni kizuri, leo unakiona ni kia bien, lakini madhara hiyo kitu kitaleta shida sana kwenye maisha yako. Ndio maana jala isingelituma useme uongo, usemee Mungu uongo. Kuna baadhi ya watu wengi sana leo hii wamejifanya waprofeti ama wamejifanya wanabii, wanajifanya wanabii. Haukuitwa kuwa nabii, lakini juu ya tamaa ya maisha, juu tamaa za kimwili zinakupeleka na muwewe unakuwa na wazee ya kwamba uko nafanya kazi ya Mungu, uko nafanya mapenzi ya Mungu, lakini kumbe kweli haufanyi kazi ya Mungu. Au contraire, uko navunja njo watu moyo, hauimize watu waende mbinguni. Acha nikuambie kwamba unabii uko amo sorte tatu. Sorte ya kwanza, unabii ni ya kuonya. Unabii ni wa kuonya, unabii ni wa kuongoza, unabii ni wa kuamakia, na iko sawa vile ni orientation, ni mwongozo kabisa. Na sijue na nyie hapa mnaanza kudanganywa na kila mfano, unajikuta mtu ni mama, ni mzazi, iko na watoto, lakini kafarceur fulani ka jeune juu kamesema kuluga kanaanza kumaltraiter gisi kanavyokuwa kakitaka. Nawe mama mzima unafika mwakati yenye unaanua manguo zako mbele za kafarceur. Shida sana. Siku zetuko ndani ni siku za jioni, na wale wanabii waliotabiri walinena ya kwamba siku za mwisho wanabii watakuwa wengi, na leo tunaanza waona kumilima washaanza vunja wengine moyo, kuma live njo usiseme wapi na wapi usiseme. Je, ile shauko ya kimungu, ile shauko ile kitu cha kumtafuta Mungu kisha potea mubatu. Sababu ya nini? Ya unabii. Haukuitwa kuwa nabii, uko evangelist ama uko mtu uko na huduma fulani, uko diacre, uko na huduma fulani, lakini leo hii unataka na ukuwe nabii juu kanisa yako yale. Pole sana, na ukaribisha katika konte yetu, na Mungu akubariki sana. Usipite follow, jikazi sana ueme na upate kuipartager hata kwa watu wengine, itakuwa baraka sana kwako, ili utoke katika ujinga, itakuwa baraka sana. Mungu akubariki sana na bariki maisha yako na kutie nguvu na kupatie roho ya utambuzi ama discernement. Shalom, shalom.